Ladies and gentlemen, it's the Fantastic 24 Martin. Niko na maboys wangu wa power. And nimesahau kugotea maboy ma light skin. Hi.
Vijana,
You are irrelevant.
Yo, director. Toa host nje. Host toka
lakini
Oh,
nje.
vijana light
mi si racist by the way.
Host.
feminism. Kwani utapelekwa kwa koti? Do you know ba kwa unaingilia wasichana?
Feminism. Sawa basi.
Hiyo ni feminism.
Tunasalimia Kaila hapo nyuma wa direct. Na KRM.
Uza uza vijana light, lakini vijana light skin wanakuwa tu irrelevant tu manze.
Light skin camera crew.
The light skin camera.
Thank God I'm not light skin. Ni lights tuko nazo hapa hivi.
Oh.
Wah, pull up.
Lakini wanaweza ona between us who is light and who is, the other color, the opposite of.
Lakini kitu moja kitu tulisema mtu anajiitikia tu manze.
Sitasema kitu.
Na unajipenda manze, I like that manze.
Unajipenda, right? I like that, man. Wagon.
I may be light skinned hapa nje lakini my soul is dark. Eh?
Your soul is dark.
You have
Like,
Alafu timu yangu ni ya dark arts pia. Anyways, pigeni intro mbio mbio alafu ni washe WhatsApp.
Woza woza, it's your guy hapa PV Comedy across all social media platform. PV Comedy top shotter.
what's up, my people? I go by the name Calcis, kijana ya Chelsea. Team kubwa, team kubwa. Ile timu imepiga Tottenham.
Small shit team.
Bila clean sheet.
Ile timu imepiga, mbona mnasema hivyo walai?
Hizo memes za Chelsea
Si borake tuliwin and we had a goal difference of one. What matters?
mkabebo na pena.
The end justifies the means.
Mkabebo na pena.
That's all I can say.
Wa
On to you, host.
Pena FC.
wa ngori.
Pena FC.
Anyways, game of the week. Ay, Mkalcheza atajisikia sana. Sijui hata tuchague ikuwe West Ham na Wolves ndio ikuwe game of the week.
West. By the West Ham na Wolves.
By the way, siku hizi nalala vizuri. God damn. Kapilo tu hapo hivyo duvet ni ya Chelsea pia manze nalala fiti.
Ndo maana mambo yako hayaendi vizuri.
Ile usingizi alizo
Usitumie
au kuwa personal
Na hapo umeshinda umeambia Mungu akusaidie na ni wewe unajiletea mashida. Ni hizo unajifunika nazo.
Vijana wa town hamtaki mtu akipata usingizi mzuri, relaxing.
Anyways, by the way.
Jua ni Chelsea inacheza. Ay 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 ay.
Unalala usingizi wa pono.
Cole Palmer.
Anyways, as much as I hate Chelsea, manze, it was an entertaining game.
Yeah. 7 goal thriller
Hiyo game by the way, tulikuwa job na the light skin camera crew.
Great comeback.
Tulikuwa tunapiga picha mahali. So tulisikia kwanza ni 2-0 dakika ilikuwa 11 ama
Vijana wote light skin.
by 17th minute.
17.
18.
Sasa tukasema hapa Chelsea wanakula tano. So tukajijazz kwenda kuona hiyo game. Manze Tottenham disappoints. Hata sijui nilikuwa na expect nini. Ni kama hiyo line yenye Scar alisema aje, malaya aridhishwi. Tottenham very disappointing.
We thought Tottenham would brush away Chelsea mbaya sana.
I think, yeah,
And then nilikuwa ngoja tano.
as number one fan of Chelsea team Kenya, all I can say ni ati the end justifies the means. It doesn't matter how you got there. What matters is what you have achieved. We achieved 3 points, one goal difference. Lakini Sanchez kwa FPL alipea 0.
Who do you think was your man of the match kwa hiyo game?
Of course, I'd go with Mr. Cold, Cold fucking Palmer.
Kwa Palmer. Nilikwambia hata Chelsea ni Palmer FC.
Apart from the penalties, Manze was critically good with the passes.
Manzi. Kwanza kuna shope nalipeleka Udogie.
And the Panenka, ay, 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 alifinya fiti.
Perfect.
Kwa interview alisema, "I saw the goalkeeper was going to dive, so I had to try it." Panenka. And it's the only guy in history of football that has managed to go on a no kushikiwa penalty 12 out of 12.
Hadi 12 out of
You know, it's no, I think it's only I think it's only a record in the EPL.
Yeah, hajaishikiwa manze. Is a record holder. Yeah, in the EPL, that's what I'm trying to.
Yeah, but if we go with football, he has only taken 12 penalties.
In general.
You cannot compare with the likes of CR amechukua 60 penalties and above. So,
Mi nasema bila kushikiwa.
but it's a good record.
Bila kushikiwa. You know CR might have scored maybe 5 penalties, then the sixth one ameshikiwa, si ndio?
Ingekuwa raya.
anashikiwa
So what is good with Cole Palmer is that hajashikiwa any penalty in the 2 seasons that he has
consecutives. Hajashikiwa yani.
Yet.
been into Chelsea yet.
Yeah.
You know the future is very undecided.
Yeah, thank you for using that.
Lakini tena hadi ni yeye like the most young player amefunga like goal most bado.
Yeah.
But
Actually he's number 3.
I
Number 3.
Yeah. Kwa in the whole EPL kutoka
like Cole.
Whole football.
ianze, they said that Apart from other three players, which include Alan Shearer, Mo Salah, and this other guy was who? He's a legend. Then Cole Palmer was number 4.
Mama.
Nyame?
Yes.
Palmer FC.
Si niliweka status, kwani hukuona?
Ah, sikuona status zako. Nilikuwa tu najua utajidai, utajidai. Sikuwa nataka kukupea hiyo
Madai na kudai.
Kujigasa zote.
chance ya kujigas. Eh? Anyways, I like Cole Palmer. He's a very exciting.
Thank you. They are starting to admit.
No,
They are starting to admit.
Lakini mimi
you see
Welcome to the...
nilisema kutoka
the difference.
Unaona hata amevaa blue.
kitambo Palmer
You see the difference.
No.
The difference between me and Mkalches is that I'm a
Umevaa blue red
Veina himself, Veina
football fan.
haujulikani.
I'm a football fan.
himself. Veina himself.
Alafu the difference na Mkalches ni fan wa Chelsea.
No.
Yeye ni fan wa Chelsea.
Outside Chelsea, Mkalches cannot name five players from each of the top six teams.
Yeah, I'll eat me up. Eat me up.
Kill him.
Tell me six Leicester players.
Eat me up. Ipswich. Tuanze na Ipswich. Sasa umeenda ile rahisi Vardy. Unacheka nini? That's the other guy, the striker, the mbio one anaitangwa hadi.
By the way kuna Onana.
It's chill.
Wacha aseme.
Chill, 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 chill. Okay. Vardy. Goalkeeper one anaitwa.
Niliwaambia nini?
Hapa wait.
Niliwaambia wacha nikunemie.
Najua naijua, lakini shida ni penye mmeni gaslight hivyo tu all of a sudden.
Kuna the Belgium defender mwenye anajipiga maon goal sana anaitwa Fels.
Okay, Faiz. Tuende shikia Faiz, umenipea idea kuna Faiz.
Haya, sawa.
Nilikuwa nimesema Vardy, okay.
Unataja Vardy mara tatu.
Sasa tushasikia Vardy. Tushasikia
Huyo ndio star wao, hawana star mwingine.
Tushasikia Vardy. Haya, sema the other four players.
Not four.
Three.
Umesema wawili peke yake.
Five, umeniambia five. Name only five.
No, I've said six.
Six. Onana, Onana anakuanga huko. Onana si wa huko.
Viewers, I'll let you decide in the comment section if Mkalches is a Chelsea fan only ama is a football fan.
Ah, kuna Lema, kuna Lema.
Ati Lema cheki.
Trust me, kuna Lema.
Lema. Who the fuck is Lema?
Kuna Lema.
Uko sure wewe si wa nini? Wolves.
Zi si wa Wolves.
Lema.
Jefferson Lerma.
Zi. Kuna wa Wolves na kuna mwingine alikuja transfer huko.
The
Wait, unajua nimechanganyikiwa na right wing wa Leicester anaitangwa aje on a serious note.
Kuna nani? Kuna Daka.
Daka.
Patson Daka.
Sasa usikii nilikuwa niseme Doku lakini nilikuwa najua Daka.
Jameni.
Daka. But that guy is very nini, ako na sprint kubwa. That's why nilikuwa nimemshika.
Doku.
Daka, not Doku.
Kuna Okoli.
Iheanacho aliendanga wapi?
Iheanacho aliachiliwa free transfer. Sijui ako Villarreal ama ako one of the Spanish clubs.
Ah.
Eh?
No, I still remember the aka ni katimu kamerudi EPL jana.
Anyways, there are only three players wa Leicester wenye ame mention. Now this game, man of the match kwa hiyo game ya Chelsea na nini?
Kidogo host kidogo tu acha niingililie mtu sitakufa pekee. Kindly Manchester United name for me. Hata sitakupea wengi. Only four players from Ipswich.
Four play.
Only four. Sitaki wengi.
Ipswich na sitajigamba sijui. Hiyo na
Ipswich nikaa najua ma players wanne peke yake.
Unajua ni hata nilikuwa jua ule forward wao.
Hata wewe host, wacha kwanza host anajiona sana.
Najua wanne.
Nilikuwa jua forward.
Najua.
Atuambie only seven from Ipswich. Si unafaa kuwa unajua kila kitu.
No, I know four players from Ipswich. I told you six from Leicester because Leicester is a former top six.
Ah, name them. No, name them. Name them. Si washapigwa
Okay, kuna former Arsenal starboy mwenye alienda Chelsea mkamuuza huko, anaitwa Omari.
Omari Hutchinson, Delap, their striker.
Kuna Delap from mwenye alitoka Man City. Si, tulisema nafaa kuna wanne peke
Ah, no.
Mimi mtu nimejua hapo ni Delap.
yake.
No, uko three.
Aya, kuna this guy anaitwa aje? Huyu mchinku
Which guy?
Mbona unatuuliza?
anajipiga maon goal mingi.
They all guys.
Mbona unatuuliza?
Anajiita Sugawara ama something like that, ni mchinku.
Three? Tukubali tudo.
Who else? Let me see, let me see, let me see.
When I say that ukigaslightiwa, lakini tukupea pepa.
Sucre.
No, at least I know three. At least I know three.
Hata mi nimesema three.
Leicester naweza kunemia timu yote.
Unaweza name yote?
West Ham naweza kunemia timu yote.
Okay. Okay, unaweza name Leicester yote, si ndio? Let's go starting from the keeper. One, Van Bruggen, Justin right left back, right?
Van Bruggen. Justin. Okoli.
Okoli. Ah, sijui hiyo.
Kuna Faes.
Tutaangalia. Faiz center back.
Haya, huo right back tutarudia baadaye. Twende CDM.
Ameskip wawili.
Kuna Ndidi.
Lazima angeskip hapo tu.
Yeah? Didi le.
Kuna Winks.
CDM. Nani?
Winks, Harry Winks.
Wings.
Haya, kuna the former Arsenal player anaitwa Stefan Mavididi ama kitu kaa hiyo.
Ya Mavididi.
Haya, kuna Patson Daka.
Daga.
Daka, we?
Kaka.
Daka?
Unataka kupigwa madaga kijana.
Aya, Daka.
Daka 9, Vardy 10.
Huh? Kuna Vardy. Then there is no, it's not Summerville because Summerville already left.
Sija coach ako 11.
Sasa hiyo nimeskip wawili, eh?
Ati? No, you've only skipped one right back peke yake. So there's this guy anafunga mabao mingi. Oh my goodness, jamani.
As I say, ukigaslightiwa hauwezi mention wote.
No, at least
Hivi
So
I've named nine players.
under pressure, under pressure.
actually mimi nilikuwa na try kujijustify venye mmeniingililia.
Nimename nine players. Nimename nine players.
Unaniambusha aje hivyo?
Nimename nine players. Kuna huyu boy alifunga mabao mbili against Arsenal. Na msahau. Anyways, we tuambie player of the match kwa hiyo game ya Chelsea.
I think mi ingekuwa Cole Palmer. The assist alipatia Enzo was perfect.
It was bad.
I loved it. Hiyo ndio ilini nice.
No, actually it wasn't nini, it was a deflection from, he was going to score himself, then ikakuwa deflected na ikafikia Enzo.
Ikafikia Enzo.
Then Enzo nowadays is so clinical. Manze amekuwa from achana ule bibi yake, mambo imekuwa
And this, I don't think
Hata
fit.
what do you want to mean?
nimekumbuka player mwingine.
That's why I will say on set,
What do you want to mean? What do you want to mean?
when you marry,
Watu wako na mabibi.
watu wako na mabibi, they always make the worst decisions.
Na unashindwa kwa nini?
Lakini sijaongelelea mtu.
Si lazima consult bibi.
Juu anakuja lazima kwanza consult bibi.
Now you are a Chelsea guy. Let me tell you how Chelsea won the league under Jose Mourinho. This is what Mourinho used to do. After training, he used to ask players wakuje na bibi zao.
I recall kina John Terry and the likes, yeah.
Yeah, now they do that thing where they have family time. They say a happy man at home is a great footballer on the pitch.
It's happening on the field.
Oh.
Now, angalia players wote wenye wako na issues, they can't perform.
So that means nini, the likes of Enzo weren't happy back at home. Si ndio? In conclusion, sahi ako happy.
Sasa yako happy.
Sayako happy.
That's why amekuwa clinical enough to make, he has been so good in the past 3-4 games.
Anyways,
Scoring, assist, scoring, assist.
Scoring assist,
Yeah,
I
scoring. Hata hafanyi mistakes
which is good. I also
would actually go with
kama za kitambo.
would mention Sancho. You will allow me to shine. Sancho has been also good. Assist, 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 then score, score, which is very good by the way. In 4 games, kijana ameperform. Kutoka atoke illness. It's been good. Akaulizwa story na kurudi Man U, akasema let the future decide.
Kidogo ako on form.
Yeah.
Hata hatumtaki.
actually I would go with Enzo Fernandez.
As your man of the match.
Yeah, because Enzo has been performing consistently. You know, I hate this idea whereby people only pick one match and they say, "Wow, that's good." But I'll go for Enzo because amekuwa na perform like the past seven matches.
What about the next match? Continuous.
Actually, alipeana assist game ya Arsenal. The other game alipeana assist, hiyo game ya Aston Villa sijui alifunga ama alipeana assist.
Yeah.
And then pia kwa Europa alikuwa ameperform. And you see, now this is what happened. Enzo was benched by Enzo Maresca and he openly said that if you want to be in the team, you have to perform.
To perform, right.
You see, now most players go on whining, wanalia, wanasema, "Oh, sijui coach ananichukia, sijui nini nini."
Coach this, coach that. Yeah.
Lakini
Instead of putting your head down, then you work hard in the training, show the coach that you deserve that spot.
And working harder.
Unaanza kutupelekea huko social media nini nini. Si hatuwezi kukusaidia juu mshahara unakulanga peke yake, na hadi hatuna namba ya nani.
si coach hatusikizani na coach anibambi
The same thing recently has happened to Madueke.
Madueke.
He has been reluctant in recent actually not even in recent kutoka game week 8 Madueke amepotea kabisa until game week 13, I guess even game week 14 ndo ameanza kukuja tena.
Lakini Madueke anakujanga hivyo tu, anapanda, anashuka, anapanda, anashuka.
He gave an assist then the previous one. Sasa unapata coach an identify a specific player. If you are going like reluctant, ushaona ati umepata first 11, unakatwa tu vizuri.
Unakata, unaleta mwingine.
Unakatwa.
I think nani Arteta can borrow a leaf from Maresca and other coaches who are ruthless. Sometimes bana Havertz. Manze Havertz ananipeaga blood pressure.
Havertz anawafumble.
If I die, it's because of that guy.
Ni Havertz. Okay.
Havertz.
Mimi na wewe we don't support
Ujamaa
Kai Havertz.
Arsenal. Who do you think, eh?
Kai Havertz.
Who do you think should be Arsenal striker as per now?
I think two. Mi nitachukua tu Havertz. Wako na Havertz na Gabriel Jesus.
Jesus. Now between Havertz and Jesus, who is more clinical?
I'll go with Jesus, but Havertz anaweza come from anywhere.
Shida ya Jesus ni I would also choose Jesus. Shida yake ni consistency na anakuanga na the Brazilian likes of Antony.
Jesus ni kuoverload.
Anakuanga na hiyo something kidogo.
Antony. Kale kaunini ka
now let me tell you one thing. I'll go with Jesus. And as much as I don't like the guy, by the way, I love Havertz so much. But as a footballer, Would prefer Jesus cause huyu ni jamaa mwenye akona footballing abilities. Ni jamaa anaweza dribble.
Shida Jesus ni kuoverdo.
Ever since amekuwa Man City, a team
Yeah, anaweza fanya hizo vitu zote na bado anaweza funga. Manze, Havertz has no technical abilities.
abilities.
Havertz is not a talented footballer.
Base yake is ni adwaka.
Havertz ni kama mimi sasa nipelekwe majuu nipige hard work huko Arsenal, naweza ingia kwa team.
Ni adwaka.
Manze huyu jamaa like unaona anashikanga ball, haizi pass hata mbele. Haizi hata like anaangalia tu penye Odegaard yako, yani anaogopa mpira. Anataka tu kupea Saka, akipewa mpira anataka hata arudishe kipa huko.
That's what I'm saying. A guy that was chosen by Manchester City to be their striker is worth it.
Is worth than.
Huyu ni mse, any striker mwenye amepitia Man City, kwanza even from kitambo, is worth it.
Like uzuri ya Havertz anaweza funga anytime. Si ka Jesus. Hiyo ndio shida ya Jesus.
Ah, unajua sasa, unajua hiyo si ati anaweza funga anytime, anafunga time yenye you expect.
Unexpectedly, unexpected.
Yeah, like and me, I don't like that one. If you are going to no,
Unakuanga naye kwa your FPL?
Hata siwezi mweka.
I don't. I have
Hakuna, siwezi risk.
Nilikuanga naye nikamtoa mbio mbaya sana.
Vardy and I have Vardy, lakini pesa iniruhusu kuwa na Haaland, Cole Palmer na nani Salah kwa squad same. Na Saka bado haini allow, ndo maana niko na kina Vardy.
Wow. The same squad. God damn. Kwani mimi na kuku nini?
Bad.
So
Anyways.
Bad.
I think if Arsenal wants to win the league, and I have said this for the past 3 seasons, I love Havertz to hell and back, although sijaenda hell, but if we want to win the league, if we want to win the league, we need a striker mwenye hata ma defender wakimuona tu hivi wanaogopa.
Was that point necessary?
I know Haaland won't score, but if you see Haaland, you are scared.
Una ushaanza,
You are scared.
You are scared.
usikie.
Yeah.
Havertz manze hata madefender wanapiga story huko mbele, huko kwa nini, kwa halfway line.
Is a true number 9.
Achane na huyo.
We need a striker like Victor Gyökeres ama Alexander Isak. Isak is a
Isaac. Wow.
Yeah, Gyökeres, the one who has the mask from Sporting
good forward. That guy is lethal.
Mbaya.
Yeah.
Lisbon. Ah, good striker. Kijana hadi, good, very good.
Alafu is very physical.
Ah, very physical. Now, you see,
Ile siku the best defense in Europe, the best defense in Europe, we had to mark him with the 3 people.
Mass power, mass power.
Gabi, Saliba na pia Calafiori walikuwa wanakuja wanafinya wote na Timber hivi katikati. Tulikuwa tumemark tu Gyökeres peke yake na hivyo ndo tulishinda game. Bure. Angekuwa tu ana turn hivi anazungusha.
who?
Uliona venye Jimenez alizungusha Kiwior over
Kutani kuzunguka kuweka.
Now, it's only like less than 20 days to January transfer window.
the weekend.
Like, wewe kama fan wa Arsenal, do you think you should go fish for another striker or you think Havertz and Jesus are enough?
You know, it's not even about what I think. This is a general feeling. Even Arteta knows it. The problem is that guy is trouble. Very stubborn. He always wants to show people that he knows more, that he's a genius. And you know, huwa anasema, wahenga, by the way wako wajinga, walisema, akili nyingi huondoa maarifa. And that's the problem with Arteta. He knows we need a striker, but mark this,
But
Yet fishing.
Arteta is going to buy another defender. I know this, he's going to buy another defender. We already have 8 defenders or 9
For you to
you are killing the defense.
defenders.
You know,
defend the cap.
Don't pack bus.
Arsenal is very different from Chelsea in this way, yeah? Arsenal defense is very, very formidable. But get what?
Strong.
Chelsea's defense. Badiashile. Oh my goodness. Levi Colwill akieko.
Weak than all forces.
I think by the way,
Tingika.
Aya, kuja Chelsea. Chelsea's attack. The perfect.
Perfect.
Everyone has a perfect substitute. Even the best player in Chelsea right now. Nini, Cole Palmer. Akona perfect substitute, Joao Felix. Sawa.
Wow.
And Arsenal, angalia their nini attacking. If one player, one attacker, take for example Saka, take for example Havertz.
Saka kwanza akienda nini hivyo.
Oh my. Mtu akianguka huko anaanza kulia. Odegaard akianguka huko, Odegaard anakuanga attacking midfielder.
yeah.
So unapatanga
But siku hizi anacheza nini number 8.
which is also good.
Clinical staff.
But they go on the Odegaard, perfect player, good. I could compare him with the likes of De Bruyne, Rodri, you know, the best midfielders we have.
Okay. Mcultures, kindly allow me to inaitwa aje?
Bruno.
Nikukatize.
Mm-hmm.
What Chelsea is experiencing right now is what Arsenal experienced the season year 2022 and 2021-2022. The season we almost won the league for the first time.
Oh yeah. Kandovu kakakatiwa mti kakaanguka.
Yeah, this is what happens when you play exciting football. You sacrifice one thing.
You have to sacrifice one thing.
Yeah, you sacrifice one thing. When you play entertaining and attacking football, You sacrifice defense. That's why hiyo season tuliconcede mabao mingi sana. And
Lakini bado
And you were
that's why,
nilikuwa top.
nearby winning that.
yeah, and that's why this season you guys pia mna concede mabao mingi.
Ni kama concede.
Hata last season mna concede.
Yeah, we are conceding.
Ni juu you are playing
Lakini bado mko.
There's also a mix of feelings.
entertaining football.
Mnapigwa mko, what the fuck is even wrong with these
Oh.
Yeah, but unaona in the next phase
people? Like Marc Cucurella, what was that, man? Unaanguka 2
Cucurella.
now Cucurella is not a defender.
goals.
Hata don't talk about that boy.
Ah, yeah. No.
Ananikasirisha sana.
Cucurella is a no, Cucurella is a good boy.
Wacha. Yeah, thank you.
Huyo jamaa si defender.
Cucurella is a perfect left back.
Good boy, good boy,
Good.
Z.
perfect.
Ako sawa.
Unaweza mcompare na Robertson.
Despite, no, you can't compare Cucurella.
So he cannot be perfect because he's not even better than Cucurella is not even the best left back in Chelsea.
Robertson is better, but better by something. Left back. Who is that?
Z is the
Renato
Nani mwingine
best.
Veiga
Is the best.
anaweza hapo hapo?
is better than that guy.
No, now you
Hapana,
Ability wise,
kidding.
hapana.
No, even
skia, ability wise,
No.
everything.
Cucurella hii season ameimprove.
Cucurella ako sawa.
Ameimprove kwanza
Hata
ame
kabisa.
ukiangalia
improve, skia, ame
Ameimprove, ehe.
international wise.
The point ni ameimprove.
improve, but he's not, yeah, ame improve, sijakata.
Nah. Cucurella is good,
But
Lakini
man. Hamwezi niambia. You cannot
Cucurella is not even the
sahi ako fit.
convince me otherwise.
best. He's not even the best left back in Chelsea.
I would nobody even wachana hata na
Yes, hakuna mwingine.
Renato Veiga is good.
Chelsea. Tuende hata Man U, who can beat Cucurella in the left back?
Hata Obiega.
Sa Man U hawana left back.
Eh.
Ni nani Dalot ndo anacheza nini?
Hatuna
Left back.
Aya, tukuje kwenu.
Dalot sio ako nini.
Calafiori.
Calafiori.
Kuku haezi toa Calafiori.
You are kidding, right?
Haezi
No.
No, you literally
mtoa.
Cucurella sahi
kidding.
Haezi mtoa.
anaweza.
You are kidding.
Haezi mtoa.
Uski Cucurella sahi
Sikia
And even
anaweza.
Calafiori, sikia Calafiori, sikia Calafiori.
by stats, even by stats, zenyewe assist.
Stats gani? Stats gani? Toa stats, toa stats.
Okay, we can even Google right there.
Ako na assist ngapi?
Take-ons zote, tackles, tukiangalia, I'm very sure.
Now let me tell you what.
Actually, we will look, then screenshot and show our viewers.
Okay, now let me tell you
Sawa? Perfect.
Cucurella sahi ako perfect
what
Eh, wacha
sana. Ako on
Calafiori brings to the team.
tutaona.
form.
Wacha nikwambie what Calafiori brings to the team.
Brings what? Only one goal is scored against Manchester City.
Kwanza, susikie, unaona hii ndo maana nakwambia we si football fan, we unaangalia tu results at the end of it.
Unakumbuka?
But ona games za Arsenali, ona games za Arsenali, sahii tuna struggle juu kwanza Kala tena hayuko.
Of course, the end justifies the means.
But when that guy is there, one, aerial balls hapiti, hazimpiti. Number two, huyu jamaa is slick. He's like a midfielder. Then huyu jamaa is a Maldini-esque player when he defends. And then the aura manze, huyu jamaa, the aura akisimama tu hivi.
Of late umeona
Nah.
Huyu jamaa hajakuwa dribbled past.
game ya Cucurella?
Amekuwa dribbled past mara ngapi?
We will check on that because I don't want to say something yenye iko new on statistics.
Eh?
I will have to check.
You want fact.
I want facts. Na tuta screenshot and we'll put for
Okay, it's fine.
Lakini Cucurella ameimprove.
our viewers.
For the last I
Mi sijakataa
Now,
think like 10 game weeks hivi ameimprove hiyo
haja improve, lakini when you compare him with Calafiori bana.
nah.
Calafiori amekuwa team of the season ya Serie A mbele ya kina Dimarco.
Serie A.
Yep. Last season.
Serie A.
Don't compare Serie A with the EPL one.
Sasa
Let me tell you, this is known in history. Italy produces the best defenders in the whole world. Italian defenders are good. You
I wouldn't argue otherwise.
cannot compare any hata unaona before unaona Premier League ni venye ni kitu yenye media inaionyesha sana.
hapa defenders.
Imefocus nayo sana.
But wacha nikwambie, before that,
Which is good. I love Premier League.
Ni venye hata investors wameinvest sana hiyo pande.
before Messi and the Ronaldo era, manze Serie A ndo ilikuwa players wote walikuwa wanataka kwenda huko. Kina Ronaldo Nazario alimecheza huko, kina Ibra wamecheza huko, Ronaldinho amecheza huko, kina Dennis Bergkamp, kina Thierry Henry wamecheza huko.
Back come.
Like wase wengi walikuwa wanaenda huko. Ilikuwa Juve before the rise of Real Madrid washinde hizo nini wafika hapo. It was AC Milan, Inter and Juve ndio walikuwa wanashinda hizo vikombe. Anyways, I'm being told that our time is almost up and we've only talked about one game.
Team
Anyways, hatutaongelea Man U because PV made a special request that he would cry on set if we talk about
Focus on PV.
na sitaki kulia leo. Life is sad. But Manchester fans, you are still good. We
don't commit suicide,
No.
are training.
eh?
We are training.
Don't commit suicide.
Tutakupeleka kwa therapy after this.
We are waiting for next year.
I'll pay for it.
Hii mwaka imetukataa.
At the next year.
Guys, if you know the best, if you know
Now we have like
Oh.
the best nini,
3 games this year.
Kwanza next weekend we have Man City.
alafu after hapo sijui wako na Newcastle, wako na nini, game zao ni
We have 3
Then
ngumu.
tough games, eh.
we have Newcastle, then I think Brentford or Arsenal.
Ni kichapo tu. Mnarudi number 19 by the way.
Lakini tunapata haiwezi.
Mtarudia number 19.
Trust me, tunaweza piga Man City next weekend and from
But get this.
Ah, no.
there.
Let me tell, by the way watajapa Man City.
Sasa Man City iko worse.
Man City nao wako.
Sasa unajua the good thing about Man U
Eh?
Uliona kwanza walikam
inakuanga tu moja. They work so hard in big games. Yani tu they work extra hard in big games.
in big games.
But
Then small games tuna
Alafu kitu kama Manchester Derby.
They can even surprise you with 1-0 win or a draw.
But let me tell you one thing.
But ukicheza na
In as much as I hate this, it's inevitable. No matter how many times Manchester, no matter how many times Manchester fail,
Tokyo ina self out, Tokyo ina self out.
Which Manchester?
the United, I hate the other shitty team. Manchester will
Funny enough.
come back. I back Amorim.
Manchester beat.
I back Amorim to be successful.
Huh.
Nimeweka kabet pale kama Ivan Toney.
Three
Let me ask you.
Pale Sky Bet.
more games, three more games.
Let me ask you. Let me ask you. In comparison, this is a paradox, eh? Unaweza chukua someone who has been
Hey, ngoja, ngoja, ngoja. Mkauches has waited since he joined Form 1 to use that word. Paradox. Hey! Sawa, endelea.
That's a good one.
you being clean walai. Like, can you compare a student with a teacher at any in school? Can you compare a student with a teacher of the same subject?
Yeah.
It depends.
No, with what?
The student might have knowledge, but anaweza kuwa na
Depends.
With what?
It depends na IQ.
knowledge kuliko mwalimu. Hadi IQ.
Mwalimu has been doing this for the perfect time, yani the best time possible.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. When we were in high school.
Mwalimu in our case, kindly let me finish. Mwalimu in our case is Pep Guardiola. The student in this case is Amorim. What has Amorim achieved? One good season. What else?
One.
Pep Guardiola has been perfect season. 6 EPL. Who else have done that?
But pesa yenye huyu jamaa amespend bana.
Lakini sahi yako
And he also has one sikia.
But also Mourinho said this. I won 3, but I never had 150 charges.
115. Unajua by the way wameconclude your case.
115 charges.
So in the next 3 months or 2 months we will know if Man City will be relegated.
Itakuwa done.
Mafans wa Man City jameni.
No, if you ask me,
hata washaanza sahi washaanza kupotea.
And then kurudi Man U sahi.
sitaki Man City kuwe relegated because the competition will be done.
I mean I want bana. He's saying that because Chelsea, no, sikia, because Chelsea has the same thing.
Trust me, hata kama Man City iko namba sahi iko 4.
Mmekuwa mnafanya the same thing.
Nah. Na sisi si verdict yetu.
Niaje in the one season mlispend 1 billion.
Verdict yetu ilikuanga done.
Manze walinunua basi tatu.
Sisi tulipeangwa a whole season without doing any signing, manze. That's when we started to be affected, by the way. I ate it.
Unaona, birds of the same feather flock together. Wenger si wajinga. That's why he's supporting Man City, because they're all
Who said I'm supporting Man City? I'm just stating facts.
criminals.
Criminals
You cannot compare Pep
All criminals.
in crime.
Guardiola with Amorim. And let's say this, eh? If Amorim beats Pep Guardiola, I'm ready for any verdict you give me. Mi mtaniambia chenye mnataka nifanye because I'm very confident. Amorim cannot beat Pep Guardiola even with that weak squad of newness, Of the likes of Nathan Ake with
Atatwak. Atatwak. Eh? Atatwak.
Nasikia tumewapiga tu.
their form. Si unaona?
Lakini tutakuwa huko,
Hata hana kitu kwa akili.
How confident are you?
tutakuwa
How
I'm very
Etihad.
confident are you? How much are you guys betting?
Tutakuwa Etihad.
even if Man City has been losing recently kama hivyo, I'm very confident hawa hakuna mahali watawapeleka.
Anyways, guys, gambling is wrong.
Very long. You shouldn't gamble.
And you'll be stressed and you'll die poor. Don't gamble.
Utakufa pressure.
No.
Utakufa pressure.
Chezeni Aviator.
Kandege.
Nishai lost. I lost 5K and it was my girl's birthday hiyo asubuhi na sikuwa na pesa ingine. Sasa niliingia Aviator hiyo morning nikasema let me do the thing, yeah?
Wa?
See if I can multiply this cash. Nikaeka 2K ndani, sawa? At first ikajipa, nikagonga ka 6K nikasema kanaweza fika 10.
Yeah, manze.
Oh my, kutoka hapo. Sema kiumana, nilikuliwa
Kwani huyu jamaa hajui?
hadi yenye iko
Unaona Aviator, sikia, Aviator ni kama kwanza kukatia dem.
Ikifika hapo, toa.
Unamtumia tu pesa kidogo kidogo siku ya kwanza, lakini akishakupea tu hivi
Ni hivyo.
you vanish. Hivyo ndo Aviator ilikufanyia.
hivyo ndo unafanyanga.
Ah, hiyo
Haya, fans wangu wamesikia.
I hope leo wamesikia.
ndo general knowledge. Anyways,
I hope today they have learned.
director, tupe trivia mbio mbio, then we'll wrap up the show. Oh, before tupe questions, niambie ulipata points ngapi FPL?
Well, I was worse 50.
50. Wewe ulikuwa na ngapi?
50.
I had 60. Let me confirm.
I think I was average.
68.
I was
I was the best. Let me mention this. I was the best in game week for 15.
for the first time.
For the first
No, I was the best
Tell them for the first
time.
with 68
time.
Pigie makofi.
No. Finish your statement for the first time.
for the first.
Ah, anyways,
I was the best.
Some of us have been holding that position for the
nilikuwa na
Now
longest time.
63.
from mnasemanga ni henceforth hakuna mmoja wenu atanipiga.
Sawa.
I'll be cooking.
Anyways, bring the questions,
I'll be cooking.
Miss Bri.
To the nearest 10,000, what is the capacity of Wembley Stadium, the home ground of the English national football team?
Oh, ni huko 1 10,000.
Yeah.
20.
To the nearest 10,000.
Umesema
To the nearest 10,000. No.
There's a glitch there. Kuna mtu amekanyaga waya pale.
Vijana light skins.
Yeah, anyways, now give us the questions again.
Na vijana wa Man U na Arsenal.
Acha tumalizie na huyu jamaa hapa nje.
Before tuende kwa trivia, allow me to ask you, eh? Your game week kuna venye imekuwa with some mixed feeling between the whole teams, eh? Between Chelsea, Arsenal and Manchester City, Manchester.
Team kubwa, big team.
So at your own opinions, how can you rate your team's performance hiyo game week? I know you've just, acha tuanze tu na macho.
My team performed very bad. I'll rate it 0.5 over 10.
0.5. That's very very poor.
0.5 out of 10.
1.
Yeah.
Hata less than 1.
Mimi hata mimi I'm not really proud about Chelsea, but I'm proud because of the other seasons venye tumekuwa tukiperform. But it's Tottenham that we beat thoroughly last season. So I'll just say maybe a 5. You know, that would be good, eh? Tunaweza ingia kwa trivia sasa.
Okay, Miss Bree, let her the questions.
To the nearest 10,000, what is the capacity of Wembley Stadium, the home ground of the English national football team?
20,000.
Ulipewa time penye kulikuwa na glitch na huja Google, hujaangalia.
Ah, mi sipendi kuibia. No, sipendi kuibia.
Amepata?
Some
Not really.
Oh, I think it's 90 or 100. I don't know.
Yeah, that's the actual, but to the nearest. Hapo ndo kizungumkuti. Unajua kuna math iko hapo.
See, it doesn't matter if you get the right.
If it was the actual capacity, it's 91. 91,000. Yes, because ya Chelsea ni 41.
Is it right?
It's 90,000.
Yeah.
So it's 90,000.
So ni amepata. Okay.
Okay.
Sasa unaona venye uko mbali. Wewe ndio umeuma.
Okay.
Which club did Which club did Drogba play for before joining Chelsea?
Audio input.
Marseille.
This is fun. Unajua mbona nacheka? Juu sijui.
Si Marseille?
What's the answer?
Lyon, Olympique de Marseille.
Yeah, Marseille.
Oh, hey, ningeshangaa si Marseille. Okay, it's my question.
Aya.
Wow.
Who are the first Premier League winners?
First Sheffield United.
No.
Sina maoni.
I think it's either Newcastle or no, I don't think it's Newcastle.
Sina maoni.
Eh,
Ni?
I would say
Because it's 1992. So no, it's not 18.
yeah, no, it's 18 something. So
Premier League started in 1992.
the Premier League itself.
Yeah, but the first hiyo ingine ilikuwa Division 1.
Ah, one of the best. Zilikuwanga Sheffield ndo zilikuwanga za kwanza, Southampton, Nottingham.
Newcastle.
it's Manchester United.
How the fuck?
Guy, hujui toka nje, toka nje, toka
Haujui nani wa Man U?
Hata sikuwa.
nje.
Toka.
Anyways, guys,
Wind up.
Nataka nitoke niende wapi?
tuko Frankie's.
Where should I go?
Enda usikie vibaya huko nje.
Where?
Tuko Frankie's Cocktail Bar.
Nishasikia vibaya.
You're always welcome na ukinipata hapo nitakununulia cocktail.
Ah, mimi leo nakunywa kamaji.
Oh, only kama umesubscribe na umeshare na umetufollow on TikTok na Instagram pia.
Watu na mimi watu wa kukunywa maji ya Dasani, I'm here for you.
Same to me. Kamaji.
Siwezi waangusha. Kamaji na unawekewa tu ice cubes.
Kamaji, lakini si unajua maji.
Na unawekewa ice cubes unawekewa baridi.
So maji. Ah, sawa tu.
Maji ni uzima. Stay safe.
Maji.
Till next time, yeah?
What?